Tangu miaka ya jadi, shule mbalimbali za upili zimesifika michezoni, ufanisi huu ukiambatanishwa na usimamizi wa shule pamoja na mwalimu mkuu akijivunia ushindi huu. Miongoni mwa shule hizo ni Kakamega, St. Andrews Kitale, St. Mary's Yala, Dagoretti, Alliance, Kisumu Day na nyinginezo.
Sasa mpeleke moja. Anakuja piga kitu kizuri kule.
Kwenye kingo za mto Yala katika kaunti ya Siaya ipo shule ya wavulana ya St Mary's Yala ambayo imesifika kwa mchezo wa raga na mpira wa vikapu eneo la Nyanza kwa ujumla. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Victor Omondi Makanda amekuwa nguzo kwa ufanisi wa michezo katika shule ambazo amewahi kuziongoza. Baadhi ya shule hizo ni shule ya wasichana ya Obambo iliyofanya vyema katika mpira wa netiboli kanda ya Nyanza, Barding ambao ni mabingwa wa pili nchini kutua taji la soka Afrika Mashariki mwaka 2016 baada ya St Anton's Kitale kufanya hivyo mwaka 2002.
St. Anthony is a powerhouse in games and of course academics. I just continued what my predecessor, my senior predecessor, Mr. Cosmas Nabungolo had built.
Mataji mengine ambayo amejizolea ni pamoja na taji la Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16 akiwa ndani ya shule ya upili ya St Anton's Kitale mwaka 2018 pamoja na taji la kitaifa kwa shule za upili soka mwaka 2019. Makanda anahoji kuwa mwanafunzi shuleni anapaswa kupata elimu pamoja na kutumia talanta zao vyema, ima ni darasani au uwanjani. Mwalimu huyu anadadisi kuwa katika ufanisi wake, wakufunzi wamekuwa wakitilia mkazo kusaka talanta mashinani, huku aina moja ya mchezo ikitiliwa mkazo hadi kileleni.
I believe when the child has two keys, academic key to open future life and talent key, mwenye ako na fungu mbili is as if he is more equipped than mwenye ako na ufungu moja. But I also believe if you cannot juggle the two, I'll insist you go to academics, because to me that's more sure bet in this country than these games. But we encourage them to have the two keys.
Baadhi ya michezo hiyo ni raga, soka, mpira wa magongo ambayo imekuwa ikifanya vyema chini ya usimamizi wake kuanzia shule ya wasichana ya Obambo, Barding, Kitale na sasa shule ya upili ya wavulana ya St Mary's Yala ambayo inatazamiwa kusisimua wafuasi pamoja na mzimu wake Odera Akango siku zijazo.
But traditionally, this school has been known for rugby, hockey, and basketball. That's what we have started on. And I'm happy that we have qualified for the regionals in the two, the rugby, actually without conceding a goal since we started the campaign.
Principal mpya mwenye aliletwa by the way ameboost teams zote za games, kwa curriculum activities zote ametusaidia, ndio ametuletea kila kitu yenye hatukuwa nao, kama hizo kits za keeper. Tumekuwa tangu niko Yala 2016 tumekuwa tukistruggle kupata hizo kickers.
So expectant. We are anticipating a lot of success. It is clear, we can see in sports everything has picked up, there's full support.
Wanasema hakuna chema kisicho na dosari. Michezo inapozidi kuimarika, kumeibuka kampuni za kucheza kamari kufadhili timu zilizo na changamoto ya kifedha. Ila suala la upangaji wa mechi nchini unachongea ufadhili huu na kutia dosari. Je, kwake Makanda upo uwezekano wa kufanya shule za upili kupanga mechi kama ilivyo timu za ligi?
Rahisi. Because school games are not, there's no financial gain when you win or when you do that. You only get certificates and trophies. Why should you spend to get a certificate or a trophy? But because these ones, there's some financial benefit with it, and betting is also there, could be that can ruin, is ruining the games in the country.
Kufanikisha haya, mwalimu huyu anasema kuwa uhusiano bora uliopo kati ya wakufunzi, wanagenzi na muungano wa wanafunzi wa zamani ndio nguzo ya ufanisi katika shule za humu nchini.
Former stations, I didn't see that. And then they brought equipments, rugby equipments worth 100,000. Look at the support and the goodwill.
We can't squander that. A number of them. Some don't. Some have never gone back to schools where they learned.
Kwenye mashindano yajayo katika ubingwa wa Nyanza muhula wa kwanza, tayari St Mary's wanao wawakilishi wa raga wachezaji 15 kila upande na vilevile kikosi cha magongo tayari kutwaa ubingwa wa kwanza chini ya usimamizi wake mwalimu Victor Omondi Makanda.
I think St. Mary's is the school to watch going forward in both curriculum and co-curriculum. It's a school to watch because we are focused, we are determined, and we are able.
Duncan Kuoba, kaunti ya Siaya.